Okay, siku ya jana Chino Kid alikuwa akisherekea birthday yake na aliandika maneno mengi sana, na wakati huo alikuwa studio pamoja na Nay wa Mitego ambapo kuna ngoma walikuwa wanaandaa. So Nay wa Mitego ni mwanaharakati huyu. Ngoma ambayo ilikuwa inaandaliwa hapo ni ngoma ambayo inaitwa Maisha, vile ambavyo Chino alikuwa anaelezea kule ambako ametokea mpaka alipofikia hapa, na rasmi siku ya leo ngoma imefanya nini? Imeachiwa. So utakumbuka kwamba Chino alikuwa na beef pamoja na Marioo na ni muda kidogo umepita sasa. Marioo ameamua kukunjua nafsi yake na kuonekana kumsamehe Chino na kutokuwa na tofauti naye yoyote ile. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo ameandika, "Mungu awabariki mfanikiwe zaidi." Ameshare picha za vijana wake watatu. Kuna huyu hapa wa kwanza anaitwa Abdu Ambelele, wa pili ni Stans na watatu ni Chino Kid. Akamtagi Chino Kid, "Ulipotoka na mpaka kufikia mafanikio ulionayo, we ni mfano mzuri wa vijana wenye ndoto na wapambanaji. Keep it up." Akaenda kwa Stani akamtagi, "Kipaji kikubwa, uvumilivu, discipline ya hali ya juu viendelee kuwa ndio sifa yako kama ilivyo. Naamini tunaenda kufanikiwa sana hapo mbele insha Allah." Akamtagi Abdu Ambelele, "Napenda utendaji na nidhamu ya kazi ulionayo, hakika wewe ni mtu wangu." Akaweka emoji hapo. So ni kwamba leo Marioo ana tukio lake. Chino akaja aka comment pale akaandika, "Asante sana kiongozi and all the best kwenye siku yako hii kubwa leo my brother." Mtu mwingine Abdu Ambelele ameandika, "Really appreciate to you my brother and my boss. Asante sana, tuzidi pambana tufike mbali. Love you all my family. Happy birthday to us Chino Stans, Bad Nation, One Man Gang." Petimani wa kuacha ameandika, "Leo tunakata keki pale." Mtu mwingine ameandika "Marioo, mbona Paula akapotea sana?" Mtu mwingine kaandika pale "Hii ni moja ya dalili ya ukomavu kiakili kwa kaka Marioo kuwapa blessings wenzake wasonge mbele, siku yako ya Godson ikawe heri." Sasa leo hii Marioo ana tukio The Godson ambalo analifanya na linaitwa The Godson in Dar. Ehe, so siku ya leo ndio tukio hilo linafanyika na utaona kuna maandalizi, eneo limeandaliwa vizuri hapo. So ni siku yake kubwa sana na tukio lake tunalisubiri ili kukuletea update ambayo itaenda kutokea. So kitendo cha Marioo kumpa wishes Chino ili hali hawa wawili ilikuwa ni inasemekana wana beef kubwa, imeonyesha ukomavu wa akili alionao Marioo. So nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.